Sasa Zakayo alizisikia habari za Yesu. Alipozisikia habari za Yesu akasema, natamani nimuone Yesu ni mtu wa namna gani? Maandiko yanasema hivi, kwa sababu sasa wakati huo Yesu alikuwa na watu wengi ambao anatembea nao. Sasa Zakayo wakati huo anakwenda ili amuone Yesu. Biblia inasema hivi, alishindwa kumuona Yesu, jambo la kwanza kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini ni mfupi? Kwa sababu alikuwa, yani umbo lake ilikuwa ni mfupi wa nini? Wa kimo. Bwana asifiwe. Na ukizingatia watu ambao Yesu anaambatana nao ni watu wengi kiasi kwamba Yesu anakuwa yupo katikati ya watu. Sasa ile kumuona Yesu inakuwa kidogo ni kazi kwa sababu ya nini? Umati nini? Wa watu. Bwana asifiwe. Sasa point ya kwanza niliyopewa na Roho Mtakatifu kwamba jambo la kwanza ambalo litakufanya wewe usimuone Yesu, andika ufupi wa kimo. Ufupi wa kimo ni sababu mojawapo ya kufanya usimuone Yesu. Na ufupi wa kimo kimaandiko, kitafsiri, ni uchanga wa imani ama uchanga wa kiroho ama upungufu wa imani. Unaweza kaandika kwenye mabano pale kwamba ufupi wa kimo maana yake ni uchanga wa kiroho ama upungufu wa imani. Leo hii kwenye hali ya kawaida utaenda hata njiani tu usiku, pap, kijiti kinawaka moto. Wewe mtumishi wa Mungu utakimbia tu. Lazima ukimbie. Kwa sababu imani yako haiwezi kuhendo ile namna ya ile muujiza ambao umeuona. Bwana asifiwe. Sasa Musa kwake ilikuwa ni kawaida kukutana na Mungu, anaongea na Mungu. Ndio maana alikuwa akienda kwenye maombi akirudi uso wake unang'aa kama nini? Kama jua. Bwana asifiwe. Sasa ikafika hatua wana wa Israeli wakasema, Musa, nataka nimuone huyo Mungu ambaye unasema kila siku unaongea naye ni yupi? Musa akamwambia, basi haina shida jamani, fueni nguo zenu, jitakaseni, alafu mimi nitamuita, atafanyaje? Atakuja. Bwana asifiwe. Sasa siku ambayo tayari washajitakasa, wako tayari, wametulia, wanamsubiri Mungu aje. Maandiko yanasema hivi, kabla hata Mungu hajaja likaanza kimbunga ya matetemeko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa muda huo Musa yeye katulia, tuone matetemeko kwake ni kawaida. Kwa sababu gani? Tayari kiroho ana misuli ya kuweza kuhimili aina ile ya miujiza ambayo Mungu anakuja nayo. Bwana asifiwe. Lakini wakati huo wana wa Israeli hawawezi. Ndio maana Bwana Musa inatosha, mwambie Mungu wako arudi huko huko huko. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya kiwango cha imani ambacho wana wa Israeli walikuwa nacho ni tofauti na nani? Na Musa. Sasa kwenye maisha ya kawaida kama Mkristo, ili uweze kumuona Mungu akijifunua kwenye maisha yako kwa ukubwa, lazima kiroho uongezeke. Bwana asifiwe. Unashangaa Mkristo wa leo ameokoka miaka karibia 10 kanisani. Bwana asifiwe. Mpe maiki ambaye tushuhudia tu Mungu. Akishuhudia tu hapa miguu inaungana namna hii, hawezi hata kuongea. Bwana asifiwe sana. Amwambia basi hebu tuhubirie, kwa sababu tunategemea kwamba mtu anapokoka, anapokuwa na miaka 10 tayari ameshakuwa kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwamba kama mafundisho ashafundishwa sana. Bwana asifiwe. Anaelewa mafundisho mengi sana, kwa maana kama anaweza akaja hapa madhabahuni akatufundisha na tukaelewa kwamba okay, kumbe Mungu anasema 1 2 3 na tukamuelewa, kwa sababu miaka 10 kwenye experience ya maisha ya wokovu ni miaka mingi sana. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa tunaambiwa wana wa Israeli walishindwa kwa sababu ya uchanga wa imani yao.